Nenga, subiri, Nenga. Billnass, wewe inawezekana Mungu amekujalia ukawa na kaelimu kidogo kuhusiana na mambo ya mirathi. Hem, tuambie mirathi sheria inakwendaje? Sheria ya mirathi.
Tanzania.
Huu Hakimi utatufaa?
Mimi sio wakili, lakini ninavyofahamu sheria ya mirathi iko kama, kwa mfano mimi nimempa mama yangu, yani nimemwandika mama mzazi, nikampa mali zangu zote zikawa za kwake, na mimi nina ndugu zangu wengine. Mama hawezi, yani mama akifariki hawezi eti kwamba akaandika kwamba hizi mali zote atapewa Billnass. Wote walioko katika ambao ni uzao wake wana haki kimirathi
Ndio manake.
Waliobaki
mpaka kuwe na justification. Yani lazima awe akisema kwamba anamnyima kaka yangu, lazima awe na sababu.
atoe sababu.
Lakini kisheria watagaiwa kama watoto wake, despite kama mimi ndio nilimpa hizo mali au nilimpa kama zawadi au nilimpa anifichie. Ikishakuwa ownership ni ya kwake, anatakiwa, kwa sababu watoto wana haki ya kurithi mali za mama yao, na mali inaweza kupatikana kwa kupewa, kwa kuokota.
Mzazi wao.
Unajua kuupata ni kuna namna nyingi. Sasa kama mimi nilishampa tayari, ile ni mali yake, yeye mali yake itagaiwa kwa taratibu za mirathi. Hawezi kusema kwamba eti na wanyima watoto wangu wote nampa Billnass hizi mali zangu. Lazima kuwe na justification.
Kweli.
Hao pia ni watoto wako, kwa nini hao wakose mali?
Ah, okay, sasa.
Na mkeo.
Haya. Nenga, tunashukuru sana kwa ufafanuzi. Nadhani umesikia Nenga.
Hiyo ni kwa upande wa mama, kama ukimpa mama. Nyuma yake kama ikitokea bahati mbaya yeye akatangulia mbele za haki,
Lakini jua Seki
Lakini
nyuma yake wote wale uzao wake wananufaika.
lakini jua Seki.
hapana, kuna sehemu, kuna kitu ambacho Nenga hajakijua. Kitu ambacho Nenga hajajua ni hivi. Mama pia ana mamlaka ya kuchagua nani nimpe nini na nani nimpe nani kwenye mirathi. Ndio maana amesema pia Nenga amesema lazima mama aandike kwamba huyu simpi hii kwa sababu hii.
Asipoandika wote wanagawana, ndio sheria ilivyo.
Sasa ndio hiyo sasa, na hilo ndo tatizo ambalo linaweza kuturudia.
Unajua ubaya sisi binadamu tulivyo, mara nyingi baina mwenye pesa na asiyekuwa na pesa, tunaamini anaanza kufa mwenye pesa.
Sasa inawezekana ukawa umempa mali mama, akatangulia mama na wewe upo, ile mali inagawanywa kwa watu wote.
Kwani uonage?
Ndio hicho naweza kuambia.
Sasa hiyo ni kibongobongo. Lakini anao mama uwezo wa kuandika mirathi ya kutenganisha kwamba nyumba hii Seki, kibanda hichi Momo.
Momo.
Sasa bana, nyumba hii Seki, kiatu hichi Momo. Lakini ujue kivyovyote vile kama familia mko 12 lazima kuna vitu vitadokolewa.
Lakini Baba Levo hii kumwandikisha mali mzazi inategemea pia na baina ya chemistry ya mtoto na
Huwezi kuwanyima wote kabisa.
Na mzazi mwenyewe.
mama yake pia.
Uaminifu, mkiaminiana.
Unajua mfano wake ukimwangalia kama Hakimi, ili jambo alikuja kwa kubahatisha tu kumwandikisha mama yake mali. Mama yake na Hakimi anamsupport, ufikiri ulikuwa unaangalia World Cup.
Anamsupport sana, naenda kila dakika.
Alikuwa anamsupport kila dakika, kila sekunde mwanae kule Qatar. Ulienda Qatar wewe?
Mimi nimeenda Katari.
Mafimu maka tulimuona mamake Hakimi kwenye hoteli ile.
Tumemwona mamake na Hakimi Katari.
Oh.
Tumemwona.
Huyu mama anayezungumza.
Huyu mama anazungumza hapa.
Nyinyi kwa macho yenu.
Huyu mwenye hizi mali.
Yaani unajua
Hatukujua kama ndo anamiliki mali za Hakimi. Nilifanya mambo ya kupenetrate. Mimi naitwa babake na Levo, ni babake na Hakimi pia.
Na nime
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.